Bana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate kutamatika, wekundu wa Msimbazi wakiibuka na ushindi mnono wa bao 4-0, wakiibuka na ushindi ambao umewapa alama tatu muhimu zingine kwenye msimu wa 2023 2024 2025. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema kocha Fadlu anajua fika hapa kuna mahali sio kwa bahati mbaya. Msimu uliopita alikuwa ni MVP wa Ivory Coast, tena akiwa na timu ya daraja la kati Stella Club Abidjan. Wazi hii ilikuwa ni jeshi la mtu mmoja. Msimu uliopita Jean Charles Ahoua alifunga goli 12 na asisti 9. Hii sio kwa bahati mbaya, miguu yake ina maajabu sana. Fadlu anajua fika Ahoua ni mgeni kwenye ligi ya Tanzania, hivyo anahitaji muda kuzoea na kurejesha mabara yake aliyotoka nayo nchini Ivory Coast. Siku zote mshambuliaji atahitaji goli moja ili kufungua njia. Tayari teka la boli limepata kodi ya Tanzania. Steven Mukwala amepata kodi ya Tanzania, hivyo tutarajie kumuona kwenye mbio za kinara wa ufungaji bora kwa msimu huu, kwa maana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonesha mikimbio mingi, lakini bado matumizi sahihi ya magoli, anashindwa kutumia nafasi hizo. This is young man was born to play football. Alihitaji muda mchache kuisoma ligi ya Tanzania na kuanza kuwanyanyasa wapinzani kama ilivyokuwa kwa left footer magician Stephen Aziz Ki. Mguu wake wa kulia uliumbwa kwa kuasisti, sio kwa bahati mbaya. Msimu uliopita alitoa assist 12 kwenye ligi ya Ivory Coast. Kijana anajua muda sahihi wa kuachia pasi kwa mshambuliaji wake. Leo ametoa assist mbili na goli moja. Pia tukumbuke ame pre-assist goli la Steven Mukwala. Ni wazi kwenye mechi mbili Ahoua na assist tatu na goli moja. Pia kwenye hizo mechi mbili Simba wamefunga goli 7, Ahoua kahusika kwenye goli 4. Absolutely sensation. Ahoua alihitaji mechi chache kuisoma ligi ya Tanzania na tayari amejua timu nyingi zinafinya nafasi katikati ya uwanja, hivyo yeye kama namba 10 ameamua kufanya mikimbio mingi ya uongo, decoy movement, pembezoni mwa uwanja, na huko anafanya vitu vingi vitokee. Hii haitoishia kwa Fountain Gate, bali timu nyingi zitaonja joto la Jean Charles Ahoua. Tujifunze kuwapa muda wachezaji wetu ili tuweze kufurahia makubwa ambayo wamekuja na tukiwa tunayatarajia nao. Tano kuntu za Hans Rafael mara baada ya mchezo wa Simba na Fountain Gate kutamatika. Moja, Simba wamecheza kwa malengo. Yes, mnyama anashinda kwa swaga, mnyama anapika kila kiumbe mbele yake, magoli ya kideo yanafungwa na clean sheet zinapatikana. Mechi mbili goli 7 na clean sheet 2. Mnyama kileleni anapepea. Mbili, Deborah Fernandez Lol. Kuna namna Fadlu anamtumia Fernandez kwenye kikosi chake wakati Simba wanatoka nyuma, Kapombe anapewa uhuru mkubwa wa kupanda mbele, kisha Deborah anashuka kwenye nafasi ya Kapombe na kutengeneza baksiria ya uongo. Ni wazi Fadlu anahitaji assist nyingi kutoka kwa Shomari Kapombe. Tatu, Fadlu amempunguzia majukumu Jean Charles Ahoua. Jean ni dynamic presser, Jean ni assister, Jean ni goal machine, ni goal scorer, hivyo hutakiwi kumpa mzigo mkubwa wa kukimbia eneo kubwa la uwanja. Ahoua anatakiwa kukupa magoli na asisti. Baada ya Fadlu kugundua hilo, amemkatia kipande chake cha kuzunguka ambacho ni kuanzia zoni ya 11 hadi zoni ya 17. Kisha Awesu Awesu alitakiwa kushuka kwenye zoni ya 8 kuungana na Mzamiru Yasin ili kudumisha overload kwa wakati Simba wanatoka nyuma. Jambo la nne, Barua anaitaka Simba namba yake ya Kibu. Kila mtu anaruhusiwa kuishi maisha mazuri, na hivi sasa Edwin Balua anaishi maisha ya ndoto zake. Kijana na kasi, anafunga magoli ya kila aina kuanzia mguuni, kichwani na mpira ya kutengwa. Kibu ana kazi ya ziada kurejesha nafasi yake. Fountain Gate litakuwa jambo la tano, wajiangalie. Sielewi huko mbeleni itakuwaje, ila Fountain Gate wajiandae sana, maana msimu huu una ushindani mkubwa mno. Binafsi sijaona utashi, muunganiko na quality ya kikosi chao. NB, kwenye mechi zenu mbili mnatakiwa kushinda magoli zaidi ya 7 ili kumshusha mnyama kileleni, la sivyo mtaishia kusema mnyama mnyama amejipata, mnyama anapepea, mnyama amerudi katika ubora wa hali ya juu, mnyama anafunga. Lakini mnyama kwa sasa anaongoza ligi kwa Tanzania bara mapema kabisa. Katika mechi mbili pekee amefunga magoli 7 na amevuna alama 6. Hii ni safari nyingine ambayo imeanzishwa na vijana wa Fadlu Davids kwa namna ambayo wao wameamua kuja msimu huu kuhakikisha wanatafuta ushindi, wanatafuta kombe la ligi kwa Tanzania bara baada ya kulipoteza kwa muda mrefu kwa watani wao Young Africans. Unadhani Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua baada ya kufungua akaunti zao za mabao wataendeleza pale walipoishia, ama huone wakienda kufika mbali zaidi?
We're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach the